Angalau japo kidogo basi amfahamu Dickson, historia yake ya uimbaji, alianza lini, nini kilimpelekea Dickson mpaka akaingia kwenye uimbaji. Karibu Dickson.
Asante. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo nimefikia. Mwanzo kabisa mimi ni mzaliwa wa kijiji moja kinaitwa Itwaga.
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 Kwa hiyo Itwaga kule Mafinga kwa ndani kidogo.
Ni pale Mgama afu kijiji kinachofuata.
Okay, hivi Itwaga, okay sawa. Mgama afu kwa mbele ndio kinaitwa Itwaga.
Mgama kwa mbele kidogo. Itwaga.
Ndio nyumbani kabisa. Haya, wakazi wa Itwaga sawa, eh?
Ndipo ndio nimezaliwa pale, nikasoma shule ya msingi Lupembe lwa Senga, nikasoma sekondari Mgama pale, shule ya sekondari Mgama.
Aha.
Wakati huo niko form 1, nilikuwa bado sijaokoka. Kwa hiyo nilikuwa naimba mziki tu wa duniani tu.
Umepiga mambo ya Bongo Flava nini umepiga au ulikuwa unapiga hip hop?
Yeah.
Kwa ulikuwa mwana hip hop, unajua kishule shule, machana na nini? Mambo ndio yalikuwa yuko hivyo kishule shule wakati huo.
Nilikuwa na rap rap. Sasa nilikuwa napenda sana kuimba na siku moja nikasafiri nikaenda Dar es Salaam kule ndiko nikaenda kuokoka.
Aha. Aha. Ah.
Wakati nimeokoka ndo nikaamua nianze kumwimbia Mungu.
Okay.
Nitoke kule niingie huku.
Ah.
Kwa hiyo wimbo niliuandaa nikiwa hapa hapa Iringa, nilikuwa pale Mgama.
Ah. Ah.
Kwa wengine wanaonifahamu jina la Dickson John Mwakisu ni jina ambalo nalitumia tu kwenye uimbaji, lakini jina langu halisi ni Dickson John Kamage.
Ah. Ah. Kwa hiyo Dickson John Kamage.
Kamage.
Sasa hii Mwakisu imetoka wapi?
Kamage. Hii Mwakisu nilifanya kama kuibadilisha Kamage kuja kwenye Mwakisu kama Kiswahili fulani, kwa sababu nilikuwa natumia sana kule Facebook.
Eh. Ah, Kamage Mwakisu.
Kamage kwa maana kisu, Kamage kwa Kihehe ni kama
Kakisu. Aha.
Kwa hiyo kwa Kihehe Kamage ni kisu hivyo.
Hivi huoni kwamba kuna kina Mwakisu hapo?
Najua wapo ndio kina Mwakisu.
Kwa hiyo kama ulitaka kuuza ukoo ndugu yangu, ungeuza hapa ukoo. Eh?
Ningeuza hivyo. Hata hivyo nilijua kwamba hiyo imeandikwa hivyo kwa sababu aliyeifanyia mastering ndo aliandika hivyo baada ya kuona kule natumia Mwakisu.
Ah. Ah, alivyoona unafanya unaitwa Mwakisu akasema bwana huyu bwana aitwe Dickson Mwakisu, lakini anaitwa Dickson Kamage.
Dickson.
Kamage kadogo, Kamage Kakisu.
Yeah.
Haya bwana, asante sana. Lakini Dickson pamoja na kwamba ni Dickson Kamage, yeye halindwi na Kamage jamani, halindwi na kisu yeye.
Ndio.
Analindwa na jina la Yesu kama kawaida, ndilo ambalo linamlinda.
Ndio.
Dickson, nini sasa kilikuvutia wewe mpaka ukasema uanze kuimba gospel?
Sawa. Kitu ambacho kimenivutia mimi ni kusema ni kitu, muziki ni kitu
Yaani utoke kwenye kurap na mwisho wa siku ukasema sasa niingie kwenye kumtumikia Mungu kwenye gospel.
naweza kusema kwamba ni neema ya Mungu ambayo ilinikuta, kwa sababu sio kwa uwezo wangu, kwa fikra zangu kwamba nilihama tu kwa vile nilikuwa nimepanga kuhama, hapana.
Okay? Yeah.
Nilijikuta nimeokoka.
Okay.
Alafu baada ya hapo kwa sababu huwa napenda kuimba, licha ya uimbaji ni mwinjilisti pia.
Mm.
Kwa hiyo nikaona uimbaji ni moja ya njia ambayo inaweza kufikisha ujumbe kwa jamii kwa haraka kuliko kuinjilisha.
Okay.
Kwa sababu uimbaji inaweza naimba hapa watu wananisikia wengi, tofauti na kuhubiri pia.
No. Okay.
Ndio. Kwa hiyo kitu ambacho kimenivutia kwenye uimbaji ni vile, kwa sababu napenda sana kumwimbia Mungu, napenda sana kumtumikia Mungu kwa namna yoyote ile, iwe kuhubiri, kuimba, ndo napenda sana kumwimbia Mungu.
Mm. Okay. Kwa hiyo ndio sababu kuu ambayo ilipelekea wewe uweze kuingia moja kwa moja kwenye uimbaji.
Ndio.
Umefanya kazi ngapi mpaka sasa hivi?
Kazi ambazo nimefanya ambazo zimerekodiwa kabisa ni hii moja.
Hii moja ndio ambayo umefanya recording.
Lakini zipo zingine demo tu kama 6 hivi ambazo zinafuata hapo baadaye.
Ah, okay, hizo ambazo hazijakamilika lakini zipo kwenye mchakato.
Ndio.
Sawa sawa. Ah, wakati unaingia kwenye uimbaji, najua ulikuwa na shauku yako kwamba siku moja uweze kufikia katika hatua fulani na vitu kama hivyo.
Ni kweli.
Mapokeo ya kazi yako hii ya kwanza baada ya kuiachia ulipokelewa vipi huko makanisani na maeneo mengine ambako umeenda kuhudumu?
Namshukuru Mungu, mapokeo sio mabaya.
Yeah.
Pale nilipokuwa nikienda kuhudumu sehemu nikiimba, watu wanasema nyimbo hii kwa kweli ni nzuri na kweli na ujumbe mzuri, na ndio maana nikafikia hatua ya kusema nije nilete mpaka hapa ili watu na wengine waweze pia kuisikia pia.
Okay. Umefanyia studio gani?
Hii nyimbo nimefanyia studio kama mbili.
Studio mbili.
Kuna biti ametengeneza jamaa yangu anaitwa Ami Chris.
Ami Chris, wa wapi huyo?
Kiongozi yuko Mgama.
Yuko Mgama pale pale. Aha.
Na nikatoka pale mna biti nikaja huko Iringa mjini.
Kwa hiyo vocal umeingizia wapi?
Hapa Iringa mjini studio moja inaitwa Sweet Code Record iko Ilala hapa.
Okay. Kwa hiyo Ilala ndo ambako ukaenda kuingizia vocal na mastering ikafanyikia pale. Sawa sawa. Una mpango gani na huduma hii Bwana Dickson?
Mi mpango wangu natarajia kwamba niweze kufika mbali, natarajia niweze kufika hatua viwango vingine pia.
Okay.
Sitamani kuwa kama hivi nilivyo sasa hivi, natamani kama siku zinazofuata niwe mbali sana.
Hautaki kufanya huduma ya kimgama mgama, unataka Tanzania iweze kutambua kile unachokifanya.
Ndio, nataka Tanzania na dunia kwa ujumla.
Okay, sawa.
Ndio.
Kuna mwimbaji yoyote yule ambaye ushawahi kutamani Bwana Dickson kwamba natamani one day kama nikipata neema niweze kuunganishwa na mwimbaji fulani na nifanye naye kazi?
Ndio.
Aha.
Mwimbaji ambaye natamani labda niunganishwe naye niweze kufanya naye kazi, kuna huyu jamaa anaitwa Komando wa Yesu.
Komando wa Yesu. Aha.
Na mwingine kama kina Joel Lwaga.
Okay. Kwa nini Komando wa Yesu na Joel Lwaga?
Komando Yesu anaimba vizuri na ujumbe wake ni mzuri.
Okay.
Na anaelimisha na anafariji pia nyimbo zake. Kwa hiyo zinafanya nihamasike na mimi niwe kama wao.
Okay. Kwa hiyo unazipenda, unazielewa ni nyimbo zake. Haya bwana, asante. Kwenye jumbe za wasikilizaji anasema hongera sana Dickson, yupo vizuri, kaza mwendo, kazi iendelee, Mungu akubariki sana. Naitwa Eden Kitova. Ignace Sanga kutoka Mafinga Kinyanambosi anasema hongera sana, kaza buti, Mungu yuko pamoja na wewe. Belu Mgunga wa Kibada pale anasema na wewe. Haya, okay, sawa. Lakini huyu mwingine anasema kusikiliza kwa makini sana bwana Dickson, habari hapo studio. Asante sana. Kamage Mwakisu, abarikiwe sana, asante sana. Haya, naona wengi hawakuulizi maswali. Kama mna maswali pia ya kumuuliza ndugu yetu Dickson Kamage, mnaweza mkamuuliza tu, alafu na mimi nitapata nafasi ya kuweza kuwasilisha kwake na swali lenu litajibiwa. Hongera sana Dickson, umepiga hatua, Mungu atakufikisha pale unapohitaji. Anaitwa Mary Kitiega kutoka TRM pale, anasema najua unamfahamu.
Amen.
Unamfahamu Mary?
TRA hapa Iringa mjini.
TRM.
TRM
Anaitwa Mary Kidiega.
Kidiega
Mary ama Maria. Unaweza kukuta Mary lakini Maria.
yupo hapa Iringa mjini. Naweza kuwa namfahamu.
Unaweza kuwa unamfahamu, lakini yeye inaonekana anakufahamu.
Sawa.
Asante.
Ndio.
Hongera sana wajina, anaitwa Dickson Mgendo kutoka Tanangozi.
Asante.
Yeye ni dereva bajaji Mafinga Town pale, yuko pamoja na sisi, lakini huyo Dickson anaweza tu azidi kumwomba Mungu amtie nguvu ili aweze kutoboa.
Amen.
Anaitwa Sani Chuma kutoka maeneo ya Mbawi, Mbawi.
Mbao ya sipafahamu, sijawahi kufika.
Okay, tuko pamoja.
Ndio.
Fredi Mwakapyale kutoka Mafinga pale, Dickson Kaza Mwendo, Geoffrey Ngwale kutoka maeneo ya Bumira pale. Asante sana kwa jumbe zenu ambazo mnaendelea kunitumia kupitia nambari ya 0766. Angel Mchala pale za Mafinga pia anatikia Jumapili njema wote, lakini